Nuncio kama amekubali chukua mzigo huu wa kuwa askofu mwandamizi wa Diocese ya Meru, na baada ya kufikiria kidogo akasema ndio. Na kwa hivyo askofu, nakushukuru sana kwa kukubali kuja Meru ili tufanye kazi pamoja kwa muda, ili uendelee mahali ambapo mimi nimefika kuleta au kusaidia watu wa Meru yote kwa diocese kwenda kwa Mungu na kuwasaidia kujua Kristu vizuri, ili wakae pamoja ukifanya kazi pamoja na viongozi wote, viongozi wa serikali kama huyu rafiki wetu President Uhuru ambaye amestaafu miaka chache imepita, na wale wengine viongozi wa serikali wale tuko nao, hata wale wamestaafu pia, ili kazi yetu tukiungana pamoja na makanisa yale mengine yote, wakati tuko na shinda, shinda inatokea kila mtu, lakini tukiungana pamoja kujadiliana na kuongea na kujaribu kuleta amani na kuelewana, ili kuwe na amani kila wakati, hata maendeleo yatakuwa mazuri, maendeleo ya kupendeza na maendeleo ya kuleta amani na utulivu kwa nchi yetu, na sana sana katika constituency zetu na sana katika government ya counties mahali tuko. Wewe utasaidia sana wakati huu. Mimi nikienda left, basi wewe unaenda west au unaenda kwingine kulingana na mahitaji yale tutakuwa nao. Kusema kweli, siku ya leo ni muhimu sana kwa sababu wale wamekuja hapa leo kutoka mbali, kutoka pande na pande ile nyingine, tumekuja sisi zote kwa nia moja kusema ni asante sana kwa Mungu kwa vile wewe mwenyewe umejitolea kufanya kazi na sisi, na pia kusema ni asante kwa Mungu kwa kupatia uwezo tena wa kukubali, kwa sababu si rahisi. Mimi niliulizwa nikakataa. Ni kweli. Wakati niliitwa na nuncio akaniambia, unakubali kuwa askofu wa Meru mwandamizi? Nikamwambia hapana. Nimpatie 5 reasons kukataa. Kuna kitu hapo. Nikamwambia nipe siku mbili au moja nikafikirie hiyo jambo, lakini nikamwambia nikupatia siku yote ukitaka, lakini iwe ni hapa tu bila kutoka nje. Nilijaribu, lakini baada hayo akaniambia, wewe kama unakataa utajua mtakaa miaka mingi bila askofu. Nikamwambia kama ni hivyo nimekubali. So it's not very easy. Hao wote wakisema vile waliulizwa, kila mtu ako na stori yake, na yote ni kama namna hiyo tu, kwa sababu kukubali kufanya kazi hii si rahisi sana, kwa sababu najua vile ulikuwa naona and all that. Ya pili, mi najua tutafanya kazi vizuri kwa sababu mimi niko na damu ya Consolata, kwa sababu tangu utotoni mpaka tumalize secondary mimi nilikuwa mtoto wa Consolata throughout. Lakini wakati tulienda seminary niliulizwa kama nitaenda kuwa Consolata au kuwa diocesan. Mimi nikawaambia mimi nataka kuwa diocesan.
Nilikuwa naambia kuwa Consolata utatembea vizuri, utaenda ng'ambo, Amerika, hapa na pale. Mbona unakataa? Naambia mimi nataka kutembea Meru peke yake. Lakini siku hiyo nitatembea hata huko kwingine baadaye kwa sababu ya kazi. Hata vile Your Excellency, Uhuru, the former president, was saying here, hata hiyo ni kazi ambayo nilipewa nikakubali, lakini nilikuwa nimekataa pia. Mimi nilikuwa ningetaka kukaa Meru tu peke yake, lakini kazi ile nilipewa hiyo ikanipeleka mbali, nikapata nafasi ya kusalimia kwa mikono mara kwa mara, na alitusaidia sana katika kazi yetu. Wakati tulikuwa tunafanya pia na Kimani kazi ya uniformed and ilikuwa nini? Uniformed and what, Kimani? Disciplined Forces Services. Tulikuwa tunamuona na warafiki hapa kila wakati, every year anaongea na sisi. Na thank you for coming to Meru now. I know ulikuwa accused, you don't go, don't like Meru, you not come Meru often, but leo umekuja na mara nyingi umekuja, karibu tena na tena, Your Excellency. Hiyo ingine ni kuendelea kuombea na kitu yetu na kuombea Meru Diocese ili kazi tunaanza hapa na tutafanya iendelee vizuri, na askofu mpya aendelee mahali mimi nimefika. Kazi ni mingi, atawaswa peke yake baada ya muda, lakini namwambia avumilie tu. Kama Mungu amemtuma, hakuna kitu kitakuwa mbaya au ashindwe ni kufanya, kwa sababu ako na mapandri wengi, ako na serikali, ako na viongozi wengine, wote watasaidiana na kazi itaenda vizuri. Kwa hivyo tumuombee ili endelee vizuri, awe na afya nzuri, awe na nguvu, awe na uwezo na rafiki wa kila mtu katika Diocese ya Meru na kwingineko. Asanteni sana kwa kuja kutusaidia kutoa shukrani kwa Mungu. Ni kama harambee ametuita kutoa shukrani kwa Mungu ili anze hii kazi amepatiwa vizuri kwa nguvu na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Thank you all of you for coming. Achiariba Muskafu Jackson Mugwara Mugeni. Achiari bukuigwa ibwega nontu bwa kwija ntuku iria icho na nginya narua bukwija Mulungu abutharime abwike oo tukabonaga nontu bwa gutwaa mwana wenu eja naja ndi ari nao gutumikira Meru yonthe Tharaka Nithi na Meru County mukimuonaga na kugwirirua ngugi ewe. Mulungu namutharime nontu bwa kwija na abunenkere maisha ja mega na ja gutura tura na butinkatinke tukibona. Otherwise, my dear friends, thank you for coming. God bless you all. I've seen journeys back to your destinations. Na Mungu atuweke pamoja vile tumekuwa hapa tukiombeana. Asanteni sana.
Asanteni sana, thank you Mashamba Baskofu. Na hapo ndio tumefika tamati ya leo, mambo ya maongezi. Askofu Mwandamizi Jackson Murugara atasema nasi baada ya gifts. Sasa kutoka hapa tunataka kuita watu kidogo hapa ndio watakuwa. Naomba Baba Askofu ajongee huku mbele Father Albert, ongoza askofu akuje apokee zawadi. Na kwanza tutaanza na zawadi ya familia, alafu kutoka hapo nitawaambia vile tutafuatana. The family gift ndio tunataka mpatie askofu. From there the special guest wake watampea zawadi. Wale ambao walikuwa sasa na zawadi, they can start planning kuzileta kama siko mbali. Na mkumbuke misa haijakwisha, kwa hivyo tutamaliza na baraka ya Baba Askofu na akisema nasi. Nataka familia mfungue ndiposa tupatie hawa wengine nafasi. Labda kama familia watachukua muda, basi naomba wale ambao wamejitayarisha tunaweza kuwa tunakujia baraka badala ya kuweka Baba Askofu amesimama tukingoja ya familia. Those who are ready, tufuatane sasa. Ama mtu wa familia anakuja Mweti. Wale ambao wako tayari sasa tuanze kuleta. The coordinators of various parishes, deaneries, and this particular deanery, we can start. Yes. Tuharakishe kidogo tafadhali. Familia wametupatia ruhusa, tuendelee. Mulete. CMA inaonekana nyinyi ndio mko tayari, kujeni. Baada ya CMA basi CWA wajiandae. Let it be flow haraka. Kwa wale ambao wako na simu, kwa wale ambao wako na simu na wangependa kupatia Baba Askofu zawadi kwa simu, Since I can't get the paybill, I will give you his number. 0712 0712 0712 73 84. Okay. Prayer houses. At the prayer houses, gift sao, you can just come the same on.
Pamoja na political leaders ambao wako hapa.
Nje. Nilijaribu, lakini wanda hayo akaniambia, wewe kama unakataa utajua mtakaa miaka mingi bila askofu. Niambia kama ni hivyo nimekubali. So it's not very easy. Hao wote wakisema vile waliulizwa, kila mtu ako na stori yake, na yote ni kama namna hiyo tu, kwa sababu kukubali kufanya kazi hii si rahisi sana, kwa sababu najua vile ulikuwa naona and all that. Ya pili, mi najua tutafanya kazi vizuri kwa sababu mimi niko na damu ya Consolata, kwa sababu tangu utotoni mpaka tumalize secondary mimi nilikuwa mtoto wa Consolata throughout. Lakini wakati tulienda seminary niliulizwa kama nitaenda kuwa Consolata au kuwa diocesan. Mimi nikawaambia mimi nataka kuwa diocesan. Nilikuwa naambiwa kuwa Consolata utatembea vizuri, utaenda ng'ambo, Amerika, hapa na pale, mbona unakataa? Naambia mimi nataka kutembea Meru peke yake. Lakini sikujua nitatembea hata huko kwingine baadaye kwa sababu ya kazi. Hata vile Your Excellency, Uhuru, the former president, was saying here, hata hiyo ni kazi ambayo nilipewa nikakubali, lakini nilikuwa nimekataa pia. Mimi nilikuwa ningetaka kukaa Meru tu peke yake, lakini kazi nilipewa hiyo ikanipeleka mbali, nikapata nafasi ya kusalimia kwa mikono mara kwa mara, na alitusaidia sana katika kazi yetu. Wakati tulikuwa tunafanya pia na Kimani kazi ya uniformed and ilikuwa nini? Uniformed and what, Kimani? Disciplined forces services. Tulikuwa tunamuona marafiki hapa kila wakati, every year anaongea na sisi. Na thank you for coming to Meru now. I know ulikuwa accused, you don't go, don't like Meru, you not come Meru often, but leo umekuja na mara nyingi umekuja, karibu tena na tena Your Excellency. Hiyo ingine ni
Needs prayer and yule shetani yuko Kenya anahitaji prayer and fasting. Na sio Kenya tu, hata Congo, hata wapi, we really need to pray. Na Mungu atusaidie sana. Let us not trivialize what is happening. And let us really pray and fast.
Consolata. They came in 1911. From 1911 wakaenda pale Mujwa, pande za Mujwa, baada ya kutoka kule Mathari, na kazi ikaendelea. Wale ambao hawajui, wale ambao wametoka Nairobi pengine, ili jimbo pia lilianzishwa. Bishop wa kwanza, baba askofu wa kwanza ni umishonari wa Consolata, Bessone, akaachia Silas Njiru, baba askofu Silas Njiru akaachia Salesius Mugambi, na sasa tena matunda ya wamishonari wa Consolata inaendelea katika Jackson, Father Jackson. Hawa mapadri wengi sana ambao tunaona, masista ambao tunaona hapa, wote ni matunda ya wamishonari wa Consolata. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia hayo. Na hayo yote tunasema pamoja na Baba Askofu, fanya mazuri bila makelele. Good must be done well without silence. Na hata masisters wa, by the way, they are our nieces, our Nazareth sisters. They were also founded by Consolata missionaries, especially Bishop Bessone. Hayo yote ni Mungu. Sisi tuko na huzuni kidogo kwa sababu mmechukua baba askofu wetu. Alikuwa parish priest mzuri sana pale Westlands, anafanya kazi mzuri, lakini pia tunafurahi kwa sababu amemchagua, na sisi tunawapatia tu moyo safi, moyo safi. So on behalf of all Consolata missionaries, asanteni sana. Good God bless you. Praying for our Bishop, Jackson Murugara, who has gained this vocation. He has been ascended to be a bishop in this diocese. Greetings from our general government, led by our able General Superior, Father James Lengerin, who has been with us, but he went yesterday back to Rome, and all the other missionaries all over the world have sent their congratulatory messages to Bishop Murugara and to the people of Meru. God bless each and every one of you. Asanteni sana.
The bishops, but now I want to give an opportunity to the special guests of our Coadjutor Bishop today to give a congratulatory message, and then we finish. Because of gender, I will be very careful. I just want to recognize the presence of Madam Florence Kayuyu. Just come here and say, I don't want to be accused of gender bias. She is one of us, she is our Christian. Just aseme tu a word of congratulatory message to
Askofu mpya kabisa, Askofu Jackson Murugara, pia vile vile rafiki, na Askofu Simon Peter na Peter Makau, mapadre wa hapa, masista, our good friend, Your Excellency the Fourth President Uhuru Muigai Kenyatta, na wageni wote ambao tumekuja siku ya leo. Mungu ni mwema. Pilgrims of Hope, mahujaji wa matumaini, pamoja katika sala.
Mimi sina mengi kwa sababu already tumehubiriwa na tumezungumza mengi sana, lakini langu ni kutoa hongera sana kwa niaba ya mapadre na masista na Wakristo wa jimbo la Embu kwa padre, kwa askofu wetu Jackson kwa sababu ya kuitikia mwito wa kuweza kuja hapa katika jimbo hili la Meru ili aweze kusaidiana na askofu wetu Salesius Mugambi katika kazi ya kichungaji. Leo tumesoma kwamba Musa aliona moto ukichomeka, lakini haukuwa kichaka kikichomeka, lakini hakikuwa kinateketea. Ama ni the other way round, ikiwa kinateketea lakini hakichomeki, lakini bora kuwe na moto hapo ndani. Lakini alitoa viatu akakaribia na akazungumza na Mungu na Mungu akamtuma. Askofu wetu Jackson aliitwa na aliona kichaka kitambo, akaitwa na Mungu na sasa akatoa viatu na mwishowe sasa amefika mahali ambapo Mungu alikuwa anamtayarishia kuja kufanya kazi yake. Letu ni kukutakia ile bakora ambayo ama ule mkwaju uliopewa na Baba Mtakatifu wa kuchunga kondoo zake na kuzitoa katika utumwa wa aina zozote zinazowakumba wanadamu, kama vile tumehubiriwa siku ya leo, uweze kuwa ni mkwaju ambao ni wa unyenyekevu na wa upendo wa kutenda mema na kuyafanya kwa njia ambayo ni ya upole. Letu ama langu ni kukutakia kila laheri na kukuombea, na karibu. Ukichoka hapa Embu unavuka tu Nithi unaingia Embu. Karibu, vyumba viko, tutakupatia mahali pa kupumzika. Mmekataa aje? Hata kupumzika? Ati? Kupumzika? Sa kidogo tu, umeambiwa kidogo tu unaweza kuja. Karibu sana. Hata mimi nikichoka nitakuja huko, ama nisije? Kama hata kuja hata mimi siji. Kwa hivyo urafiki ni kutembeleana, si ndio? Kwa hivyo kama ni jirani amekaribishwa. Hata nyinyi mkichoka kuimba hapa, kujeni mtuimbie kule kwetu Embu. Hata sisi tuweza tukaja hapa kuimba. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, na tuendelee kuombea maaskofu wetu, tuweze kuwapenda na kuwashikilia na kuombea mapadre wetu, na hasa tuombee miito katika kanisa letu, ili tuweze kuwa na mapadre ambao ni wema, watakatifu na wanaotoa huduma kulingana na roho ya Mungu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you, Baba Askofu. Huyo ni Kimani wa Embu. Namjua Embu ni dayosisi ambaye ni mtoto wa Meru, 1986. The next one is Bishop Askofu Peter Makau wa Isiolo Diocese. Ilikuanga vicariate kitambo, lakini sasa ni diocese. Karibu Baba Askofu, salimia Wakristo. Makofi.
God is good and all the time. Mahujaji wa matumaini pamoja kwa sala kwa Baba Askofu wetu Salesius Mugambi, Askofu Mwandamizi kwa ajili ya Bishop Jackson Murugara, my fellow bishops, priests, sisters, our fourth president Uhuru Muigai Kenyatta and his entourage, and all is the Diocese of Meru in the year 1995. Kwa hivyo we are here today to come and represent and to say thank you, because it is through the faith of this Diocese of Meru that now we have the Diocese of Isiolo and also Diocese of Embu and also the Diocese of Garissa, to show that really Meru is very, very special in the Republic of Kenya. Secondly, also we are here to thank and congratulate Bishop Salesius Mugambi. You know, when by the fact of talking about the coadjutor bishop, it is Bishop Mugambi himself who requested for that. Na ningependa leo tumpigie makofi askofu wetu Salesius Mugambi. Kwanza kabisa for the good work that he has done for all these years since the year 2001 mpaka saa hii amefanya kazi ya kitume hapa kwetu Meru. So we are really grateful and we thank him. And he has seen it wise that in the last 1 year or 1 year and a half, he needs an helper ili aweze kumfunza kazi. That is something that really personally I'm a witness of it. Anataka kufunza Bishop Jackson kazi so that the transition can be smooth. So it is something that we need to learn from Bishop of I have at least the experience for the few months that I learned from Bishop Anthony Ireri Mukobo. It is really a privileged moment of being open, because Bishop is going to teach you so many things. He's going to lead you so that whenever now you'll take over, things are going to be perfect, and especially shepherding the flock that the Lord has given to you. So I just ask you, request you to open your heart, to open your mind, and be given that you are somebody who is very, very humble, having worked with you for quite some time, we know one another, we were together in the seminary. So we just welcome you and wish you all the best. Open your mind, open your heart, love the people of Meru, and they are going to love you. And together we are going to shepherd the flock that the Lord has given to us. So we congratulate you, we wish you well, good health, good stamina, so that you can take to higher levels this Diocese of Meru. May God bless you, and may God always be with us in all our endeavors. Asanteni.
Thank you. The next is Bishop Peter Simon Kamomoe, the preacher of the day. If there is anything he never told us, you are welcome to finish. Makofi ya askofu.
Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Askofu ndugu yetu mkubwa Bishop Mugambi, Askofu mwandamizi Jackson na maaskofu wenzangu na mapadre ndugu zetu na watawa na ndugu yetu the former president of this country na viongozi na wageni wote na Wakristo wote. Mimi yangu ni I'd like to wish our new bishop, the incoming new bishop, kumtakia baraka za Mwenyezi Mungu. Kama vile nilisema, naomba sana mapadre wa jimbo hii waweze kushirikiana naye pamoja na Wakristo wote na watawa, all the religious men and women in this diocese, kwa sababu hataweza kufanya kazi peke yake. Kwa hivyo mapadre, tunaomba mpende, mshirikiane naye ili aweze kufanya kazi wakisaidiana na Askofu Salesius Mugambi. Kwa hivyo yangu, I just want to wish you a very fruitful ministry in the Diocese of Embu and in the Universal Church. Asanteni sana, wish you all the best.
Askofu Peter Kamomoe pia ndiye chairman wa Tume ya Haki na Amani, na Bishop Mugambi ndiye anakuanga vice chairman wake. So nachukua nafasi hii nimkaribishe Mwashamu Baba Askofu Salesius Mugambi naye atusalimie. Makofi ya askofu wetu. Hiyo haijatosha,